Mtazamaji wa Toptown Media, bado tuko katika mtaa huu wa Igelango, kata ya Ulembwe hapa wilayani Wanging'ombe, na hivi tunaingia katika moja ya viongozi wa kimila tupate kuongea naye machache. Basi ungana nami, naitwa Mzee wa Tatu, kaa karibu yako. Nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. Katika eneo hili au katika mtaa huu wa Igelango nimekutana au nimebahatika kukutana naye uso kwa uso mmoja kati ya viongozi wa kimila. Niko naye hapa, naye atajitambulisha, lakini pia atatupa maoni yake kulingana na hichi ambacho tunakitazamia katika jamii yetu ambayo tunaishi nayo hususan katika miaka hii 2026. Ungana nami na hii ni Toptown Media. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Beno Mwaoga Mwabena. Mimi ni kiongozi wa figa la pili.
Okay. Kiongozi wa figa la pili. Kwa yule ambaye ni mtazamaji ambaye hajui maana ya neno figa la pili, unaweza kumfafanulia kidogo?
Katika mila kuna mafiga matatu. Kwanza kuna dawa inayoitwa muunganishi, kwa maana ya endapo mvua zinagoma, yuko mkubwa wetu ambaye ni mzee Ndodondodo. Lakini pia figa la pili ni namna ya kinga ya watu ambayo ndio figa la pili ndio ninayoshughulikia mimi mwenyewe. Hiyo kibena tunaita sisi liakaya.
Okay. Kwa yule ambaye labda anataka ufafanuzi kidogo unaposema kinga ya watu, yani mnawakinga vipi watu?
Tunawakinga watu kwa maana ya kuzingira maeneo.
Okay.
Kama kuna mashambulizi yote yanayokuja, sisi tunashughulika kwa maana ya kufunga eneo zima. Adui anapokuja basi anaweweseka. Awe mwizi, awe jambazi, awe mharibifu wa aina yoyote ile, ulawiti, yani vitu vyote vinavyoashiria masuala ambayo si mazuri kwa binadamu, basi sisi huwa tunakinga.
Okay. Hebu tujuze kidogo na pamoja na watazamaji kwenye swala hapa la utendaji wako wa kazi, mnatenda kazi kikanda au mnatenda kazi kwa kugawana majukumu au mnafanya fanyaje?
Sisi kama wana eneo hili tunatenda kazi kwa eneo letu tu.
Okay.
Lakini manufaa wananufaika hata upande mwingine. Kwa mfano, mvua zinapogoma sisi ndio tunayeshughulikia. Lakini unufaikaji wa mvua wananufaika watu walio wengi. Kwa hiyo shughuli kiujumla ndivyo tunavyokwenda nazo.
Okay. Hebu tuangazie sasa hizi mila zetu na desturi ambazo tumerithishwa kutoka kwenye vizazi ambavyo vilitutangulia kwenye maisha ya sasa. Tunaonaje mapokezi yake? Tumekuja kuwa na mwingiliano wa imani tofauti tofauti. Vipi unavyoona na kizazi chetu hichi? Tuko sawa au kuna mahali tunafeli?
Asante. Kwa kweli kuna mahali tunafeli, lakini sasa sisi tunayojua kuendesha majukumu haya, tunasema na waliopo kwenye maeneo yetu hao nao wanashiriki pamoja, kwa sababu hatuna ubaguzi. Tunapofanya sisi manufaa ni yao na wao pia wanafaidi. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Atakapofanya Kaisari na wa Mungu atafaidi ya Kaisari. Lakini sasa mashambulizi makubwa ni kwa maana ya imani, ila sisi tulio wachache mila zetu bado tunazidumisha bila shida yote ile. Mafanikio yapo ni makubwa na sio madogo.
Okay. Utandawazi umeathiri vipi mila na desturi hizi ambazo nyie mlizirithishwa na mababu?
Utandawazi kwa kweli kwa sasa sisi tupo vizuri tu. Lakini bado kuna vijana wanatupokea, viongozi wa serikali, wa chama, wote tunao. Tunajuana tu vizuri. Wanatupokea hata utandawazi huu unapokuja, lakini sisi yote hayo tunajua ni kawaida. Lakini mambo yetu ya kimila yapo vizuri tu, haina shida.
Asante. Katika mtaa huu wa Igelango, wewe ni mmoja kati ya wakazi wa eneo hili. Vipi maendeleo na changamoto za makuzi hususan katika kundi la vijana?
Asante. Nafikiri nikikumbuka tulikuwa na kikao kama sitasahau. Ilikuwa ni mwezi wa 11 2025. Tuliwahi jadili masuala ya kumomonyoka kwa maadili ya vijana. Lakini bado sisi kama wazazi tulikiri kwamba watoto wetu hawa tumewakosea sisi wenyewe. Tukatamka rasmi kwenye mkutano maalum wa kitongoji.
Tukakiri kwa vijana kwamba sasa utaratibu, jamani, tunaomba hebu muyaendeshe haya tunayoendesha sisi wazazi wenu. Majukumu tulionayo sisi makubwa kwenu sasa tunataka mjenge, tuwape viwanja ili mjenge, kuendeleza utaratibu tuliokuwa tunapewa sisi na wazazi wetu.
Okay. Okay.
Na ninyi wazazi wenu sisi tunawapa maeneo ya kujenga. Tuachane na mambo ya kuingia kwenye anasa ambazo hazina faida. Unywaji wa mapombe makali, uasherati, usinzi na mambo mengine yanayo wasibu ninyi vijana. Tunaomba hebu muache mambo hayo. Kwa hiyo hicho kitu sisi tulikiona na tuliwakiri vijana wetu.
Jamii nyingi sana imekuwa ikilalamika na hususan kwenye kundi la vijana kwamba vijana siku hizi hawaoi, vijana wanaanza mahusiano ya kimapenzi wakiwa wadogo, tena mbaya zaidi wanashirikiana kimahusiano na mama wakubwa. Hili limekaaje hususan katika mtaa wa hapa Igelango, labda vijana na huku yapo hayo malalamiko au huku kidogo vijana wako tofauti?
Huku yapo na vijana wetu tunawakemea. Shida yao ni kwa ajili ya kujiingiza kwenye makundi ya ajabu, kwenye anasa mbalimbali, uvutaji wa bangi, sigara na anasa hizo. Hayo makundi ni yapo, hakuna mahali pengine ambapo makundi hayo hayapo, popote pale yapo. Lakini kwenye ukemeaji sisi tunakemea na kuzimisha data hiyo, kwa maana ya kumaliza kwa dawa hizi tunazosema tunakinga, tunawakinga watu wetu. Kwa hiyo makali yale huwa yanapungua, tunapowakemea huwa wanatusikia. Ndio.
Tabia gani ambazo zimeshamiri sana katika mtaa huu wa Igelango ambazo kiukweli kimaadili inawapasa kuendeleza juhudi za kupiga kelele kwa watoto wetu?
Sana sana ni wizi, uvutaji wa sigara, bangi na madawa ya kulevya.
Okay.
Japokuwa hayapo madawa ya kulevya, sisi tunadili sana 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 bangi, nazo hatuelewi zinatoka maeneo gani.
Bangi. Okay.
Kwa hicho kitu ndio kinawaathiri vijana wetu tulionao hapa Igelango.
Okay.
Asante sana.
Asante. Wito wako sasa kwa vijana pamoja na jamii kwa ujumla ambayo inakutazama na kukusikiliza.
Wito wangu vijana, ninaomba wabadilike kwa kizazi hiki, kwamba sasa jamani, wakati tulionao ni mgumu. Tunaomba tuache vitu hivyo. Kama ni pombe za kimila hizi, hebu tuwe tunakunywa, hata bia uwe unakunywa, lakini sio hivyo vitu vikali hivyo, vinywaji vikali. Ndio maana vijana wetu tunawakemea, wanashindwa mpaka kuoa, wanashindwa mpaka kujenga kupitia anasa walizozipata hizo za kuto kuacha pombe hizo kali. Lakini wangekuwa wameacha kuingia kwenye anasa hizo, kwa maana ya kuvuta bangi, kunywa pombe kali, hata kuoa wangekuwa wanaoa. Viongozi wetu wa serikali kuu kwa Mheshimiwa Rais wanaleta maendeleo hapa kwetu kujenga shule. Je, uzalishaji kama vijana wetu hatuwakemei utatoka wapi? Watoto wa kusoma shule za msingi iwe sekondari watatoka wapi? Kwa hiyo hicho kitu sisi tunapambana nacho, pamoja na sisi wazee wa mila tunakuwa bega kwa bega bila kusita, na jambo hilo linaleta changamoto hata kwa jamii nzima. Asanteni sana.
Asante. Mtazamaji wa Toptown Media, nafikiri umemsikia Mr. Beno ambaye yeye ni kiongozi wa kimila figa la pili katika ukanda huu wa hapa Igelango. Nafikiri mengi umesikia, lakini endelea kuungana nami. Naitwa Mzee wa Tatu Mengi. Nipo na baadhi ya wakazi wa hapa Igelango na nimekuja kwa ajili ya kuchukua maoni yao, wao wanijuze kwamba kipi ambacho kinaendelea katika upande wa mmomonyoko wa maadili hususan kwa vijana ambao tunaendelea kuishi nao hapa. Na mbele yangu nina vijana wawili, la japo umri kidogo unakuwa umesogea. Ungana nami basi kujua. Eh bwana, kwema? Lakini habari ya kwako?
Kwema, kwema.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Norman Adam Turua.
Mkazi wa hapa Igelango.
Ndio.
Hebu unjaribu kufafanua kwa upande wako maoni yako, lakini vipi mmomonyoko wa maadili hususan kwa vijana wa hapa Igelango?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, maoni ya vijana kwa hapa Igelango yameharibika. Vijana hawana mwelekeo na hatujui tutawakuta wapi kwa hali ambayo ipo. Kuoa hawataki, starehe wanataka, bangi wanavuta hadharani, kamari kwa sana, kazi hawafanyi, starehe wanataka. Kwa mambo hayo tayari ni tatizo kiujumla, mpaka sisi tulio kwenda kwenda na umri wanasema wanapokuwa wamepata malaria na homa za magonjwa ya zinaa, wanasema sisi wazee ni wachawi.
Wakati wanajiroga wao huko vilabuni huko. Hawataki kuoa, wanataka wale wamama wa mwendo kasi. Sasa hivi twende, hao ndio wanaowataka na wasijue wametoka wapi. Maoni yangu nafikiri ni hayo.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Sasa vipi kaka?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Elisha Mtogoma.
Mkazi wa hapa hapa Igelango.
Kwa jina maarufu naitwa Jembe.
Jembe. Bwana Jembe, hebu tuambie we kama Jembe, vipi maadili ya mmomonyoko wa maadili upande wa vijana wa hapa Igelango?
Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri kimsingi japokuwa mwenzangu amejaribu kuongea hapa, hayapishani sana.
Okay.
Ila kimsingi mimi ni mzaliwa wa hapa na nimeishi hapa, nafikiri sijawahi ishi mahali pengine. Kimsingi vijana waliopo hapa hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana kwamba wao kwanza ni wavivu kufanya kazi.
Okay.
Wakishafanya kazi kama ni hela kidogo tu, bajeti ya kwanza ni kuonga wanawake. Ndio cha kwanza. Halafu walio wengi hawataki kujenga nyumba zao, wanataka kuishi kwa wazazi na kuoa hawataki.
Asante. Ukipewa nafasi ya kuwashauri sasa, unawashauri nini vijana wenzio?
Mimi nikisema nipewe na nafasi ya kushauri, kwanza nitawaelekeza maisha tuliyoishi sisi. Maana mimi ni kijana lakini kidogo nimekwenda kwenda, lakini nitawashauri maisha tuliyoishi sisi. Sisi zamani, kama mimi sikuoa nikiwa sina nyumba. Nilitunza fedha. Na ndio maana natofautiana na wenzangu ambao wapo. Kwa hiyo mimi kama nikushauri, kama naweza nikakaa nao, ni kwamba watafute hela, lakini waache habari ya anasa, wafanye maendeleo. Kwa sababu walio wengi saizi wanakaa kwa mama zao. Na wanarudi sasa muda wanaotaka, anaweza kurudi saa 8, akiamua arudi.
Asante sana.
Ndio maisha wanaoishi hapa Igelango. Hali ni mbaya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Huna mbele yangu niko nao warembo wana mama ambao wao ni moja kati ya vijana ambao pia wanalalamikiwa na uongozi wa mtaa huu kwamba ndio walengwa wale ambao tunaambiwa mmomonyoko madumu ukoje, mmomonyoko wao wa kimaadili. Lakini niko nao watoe na wao maoni yao, wanaonaje vijana wenzao katika mwendeleo wa maisha yetu ya kila siku hapa Igelango. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Angalia basi pale, unaitwa nani?
Mage.
Mage. Mage, wewe mwenyeji hapa hapa Igelango?
Mimi sio mwenyeji.
Una muda gani tangu umefika?
Na mwezi.
Mwezi mmoja. Umeonaje tabia za vijana wa hapa? Kwenye mwezi mmoja lazima kuna mambo utakuwa umeshaonaona. Wakoje vijana wa hapa, wasumbufu, wakarimu, waelewa, wakoje?
Ni waelewa.
Mnaelewana vizuri?
Tunaelewana.
Na wewe umekuja ku shughuli gani ambayo umekuja kufanya?
Umekuja kikazi.
Kikazi. Unafanyia hapa hapa? Kwa hiyo maendeleo ya kazi mazuri, mnaelewana na vijana, unataka muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo maoni yako waendelee na tabia hiyo hiyo.
Waendelee na tabia nzuri.
Asante. Hayo ni maoni yake, lakini pia niko na mwingine. Njoo, njoo tu. Yeah.